Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa pamoja kukupa habari za kitaifa, kimataifa, lakini michezo. Kwanza ni muktasari wa habari zetu za leo. Wakili wa Rais Joe Biden alisema Alhamisi kwamba nyaraka zingine zaidi zimegundulika nyumbani kwake katika jimbo la Delaware. Maandamano yanayoungwa mkono na serikali ya Somalia yamefanyika mjini Mogadishu kuwashawishi watu kujiunga kupinga uasi dhidi ya wanamgambo wenye msimamo mkali wa Al-Shabaab. Naam, ikiwa leo ni Ijumaa, basi tunaanza taarifa zetu na habari inaeleza kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema yeye na Catherine Colonna, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, kwa pamoja wanaunga mkono nafasi mbili za kudumu katika Baraza la Usalama kwa bara la Afrika. Mawaziri hao wawili waliwasili Ethiopia Alhamisi kusaidia katika mpango wa amani wa Novemba baina ya mamlaka za serikali na Tigray kumaliza vita vya kikatili vya miaka miwili. Akizungumza na waandishi wa habari alipowasili makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Baerbock alisema uhusiano wa bara kwa bara ni muhimu kwa watu wetu. Alhamisi, mawaziri hao wawili wa Ulaya walisema haiwezekani kuwa na maridhiano bila kuwa na haki wakati walipotembelea Ethiopia kuonyesha uungwaji mkono wao katika kutia saini mpango wa amani mwaka jana ili kumaliza vita. Wakili wa Rais Joe Biden alisema Alhamisi kwamba nyaraka zaidi zimegundulika nyumbani kwake katika jimbo la Delaware. Mapema wiki hii nyaraka za siri kutoka katika utawala wa Obama na Biden ziliripotiwa kuwepo katika ofisi ya Washington ambayo Biden alitumia kama ofisi yake wakati akihudumu kama makamu rais. Mwandishi wa VOA Laura Bowman anaripoti na Khadija Riami anasoma ripoti hiyo hapa studio.
Ilikuwa ni wiki ya aibu kwa White House tangu kuripotiwa kwamba nyaraka za siri ambako Rais Joe Biden alikuwa akifanyia kazi alipokuwa akihudumu kama makamu rais zimegunduliwa huko. Na hivi leo White House ilitangaza kwamba nyaraka zaidi zimegundulika katika makazi ya Biden huko Delaware. Rais Mdemokrat alizungumza Alhamisi akisema kuwa mawakili walikwenda kutafuta nyaraka za siri na kuzikabidhi.
As I said earlier this week, people know I take classified documents, classified material seriously.
Kama nilivyosema mapema wiki hii, watu watafahamu kwamba nilichukulia kwa dhati suala hili la nyaraka za siri, na pia kama nilivyosema, tunashirikiana kikamilifu katika uchunguzi unaofanywa na Wizara ya Sheria.
I also said we're cooperating fully with the Justice Department's review.
Lakini viongozi wa Republican haraka walitoa maoni yao wakisema Wademokrat walikuwa wamemfuatilia sana rais wa zamani Donald Trump wakati FBI ilipokuwa inafanya msako kwenye nyumba yake huko Mar-a-Lago na kuondoa nyaraka za siri kutoka huko. Hii ni baada ya Trump kuondoka katika uraisi. Spika mpya Mrepublican wa Baraza la Wawakilishi Kevin McCarthy alisema hivi kuhusu Rais Biden.
Here's an individual that's been in office for more than 40 years.
Yeye ni mtu binafsi ambaye amekuwa katika ofisi kwa zaidi ya miaka 40. Ni mtu ambaye alikaa katika kipindi cha 60 Minutes. Alikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu nyaraka za Rais Trump ambazo zilikuwa zimefungiwa, na hivi sasa tunagundua kuwa naye makamu wa rais alikuwa kwa miaka kadhaa ameziweka nyaraka za siri katika maeneo tofauti.
Mwanasheria maalum anachunguza iwapo Trump alitenda kosa la kihalifu kwa kushindwa kukabidhi nyaraka za siri, hasa baada ya kurejea maombi kutoka idara ya kitaifa ya kuhifadhi nyaraka za siri za serikali kuu na Wizara ya Sheria kutoa hati ya kumwita. Alhamisi, mwanasheria mkuu Merrick Garland alisema kuwa Wizara ya Sheria pia ilikuwa imemteua mwanasheria maalum kuchunguza nyaraka za siri ambazo zimegundulika kwa Biden.
This appointment underscores for the public the department's commitment
Uteuzi huu unasisitiza kwa umma kuwa wizara ina nia ya dhati kwa wote, uhuru na uwajibikaji, hasa katika masuala nyeti na kufanya maamuzi yanayoongozwa tu kwa kweli na sheria.
and the law.
Sheria ya Marekani inataka nyaraka za siri kutoka kwa marais zipelekwe katika idara ya kitaifa ya kuhifadhi na sio kwingineko. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na sasa tunaungana na Profesa George Kakoti, mhadhiri wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Tennessee. Karibu sana Profesa Kakoti katika studio zetu kwa njia ya Skype.
Asante sana Mary.
Naam, Profesa Kakoti, kama ambavyo tumeripoti katika taarifa yetu ya awali, Rais Biden anakabiliwa na uchunguzi wa kuhifadhi nyaraka za siri nyumbani kwake. Je, sasa hii kisheria ina maana gani?
Well, ukiangalia kwa historia ni kwamba ukiangalia siasa sasa hivi za Marekani, hapa katikati rais aliyetangulia alikuwa na kama kashfa tuseme ya namna ile ile ya kuhifadhi nyaraka za serikali, kwenye makazi yake binafsi baada ya kuwa ameachia urais. Sasa kufuatana na sheria za Marekani, rais akishaondoka madarakani, zile nyaraka ambazo ni za siri zinatakiwa zote zikusanywe na kuwekwa katika hii nadhani ni idara au chombo ambacho huwa kinahifadhi hizi nyaraka.
Watu wanatupia jicho kuhusu mawakili wake. Je, wanatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha tuhuma hizi zinakwisha?
Kwa sasa mara nyingi tatizo hutokea kwamba sio ugunduzi wa lile jambo, ila jitihada za kuficha ile jambo. Nadhani mawakili wa Rais Biden walichofanya wao ni kwamba walipogundua tu kuna hizo nyaraka za siri, wao ndio wataarifu hicho chombo cha kukusanya hivyo, na hicho chombo ndio kikataarifu Wizara ya Sheria. Wizara ya Sheria ikatuma watu wa FBI kufanya uchunguzi. Mimi nadhani kwa sasa, maanake hatujui kila kitu, lakini kwa tunavyofahamu sasa hivi hatua alizochukua ni hatua ambazo zinatakiwa.
Inaanza kuwa gumzo pia, lakini inaleta picha gani kwa viongozi wa Marekani wanapokabiliwa na uchunguzi wa aina hii mfululizo?
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha kidogo, kwa sababu Marekani wamejitanabaisha kama mfano kwa mataifa mengine kuhusu taratibu za kiserikali. Sasa huyu sio rais wa kwanza ambaye imebidi ateuliwe mwanasheria maalum kuchunguza nyendo zake kuhusiana na kuhifadhi nyaraka za siri za serikali.
Na inaweza kuathiri namna yoyote endapo Biden atapenda kuwania tena uongozi wa muhula ujao hapa Marekani?
Nina uhakika kwamba chama cha Republican kitatumia nafasi hiyo katika uchaguzi ujao kutaka kuonyesha udhaifu wa rais, kwamba si mtu wa kumwamini kama anaweza akaacha ovyo tu nyaraka za siri katika sehemu ambayo hairuhusiwi kuhifadhiwa hizo nyaraka za siri. Lazima chama cha Republican kitatumia hiyo kama nyundo ya kumpigia Rais Biden iwapo atagombea tena kwa mara nyingine tena.
Wewe kama mchambuzi wa mambo, unaona kuna tofauti yoyote katika uchunguzi huu ukilinganishwa na ule uliomkabili rais wa zamani Donald Trump kuhusiana na kuondoka na nyaraka za siri wakati akimaliza muda wake madarakani?
Tatizo tofauti iliyokuwepo ni hivi. Rais Trump kwanza aling'ang'ania, kwanza alikataa kuwepo kwa hizo nyaraka, sio yeye aliyetoa taarifa kuhusu hizo nyaraka. Na baada ya kugundulika kuna nyaraka za siri, kuna wakati alisema kwamba yeye kama rais akitamka kwamba kitu sio siri kuanzia sasa, nyaraka zozote sasa sio siri, basi inakuwa, wakati sivyo. Na kumekuwepo na jitihada nyingi mahakamani kuzuia zile nyaraka zisichukuliwe na serikali. Kwa hiyo kulikuwa na kesi kama mbili tatu mahakamani, lakini Rais Biden au tuseme mawakili wake, kwa sababu sidhani kama hili swala ambalo yeye analifahamu vizuri, walivyogundua ni wao waliotoa taarifa na wameahidi kwamba watatekeleza maagizo yote ya wakili maalum, mwanasheria maalum. Nadhani kuna tofauti kidogo.
Na ukiangalia jinsi au ukitathmini jinsi mambo yanavyokwenda na haya yanayomkabili Rais Biden hivi sasa, unadhani nini kitafuata sasa?
Kwa kweli mara nyingi hapa mwanzoni huwa hatujui kitu gani kitafuata. Kwa mfano, zikija ikagundulika nyaraka zingine, hiyo italeta taswira mbaya sana, na kama ilivyo katika siasa za Marekani ni vigumu kutabiri kitakachotokea, kwa sababu upande wa pili utajaribu kutumia hiyo kama silaha dhidi yake, na yeye atajaribu kuonyesha kwamba kuna tofauti na kwamba yeye baada ya kugundua hili jambo ni wao ndio walichukua hiyo hatua. Sasa inategemea na kila upande namna watakavyoweza kutengeneza picha ambayo itakuwa labda itawasaidia wao masuala ya siasa.
Shukran sana Profesa Kakoti kuungana nasi kwa njia ya Skype, na bila shaka wakati mwingine tutawasiliana na wewe.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji, Duniani Leo inafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa hiyo ambayo kwa hakika imekita kwenye vyombo vya habari vya hapa Marekani. Tuangalie habari nyingine ambapo maandamano yanayoungwa mkono na serikali ya Somalia yamefanyika mjini Mogadishu kwa ajili ya kuwashawishi watu kujiunga kupinga uasi dhidi ya wanamgambo wenye msimamo mkali wa Al-Shabaab nchini humo, wakati mashambulizi ya kijeshi dhidi ya kundi hilo yakiendelea. Meya wa mji wa Mogadishu Yusufu Hussein Jimale, anayejulikana zaidi kama Madale, amesema maandamano ya Alhamisi yalikuwa ya kipekee kuwahi kutokea mjini Mogadishu, yakilenga uungwaji mkono wa umma kwa Kwa serikali katika mapambano yake na Al-Shabaab. Rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud, baada ya kuchaguliwa mwaka jana, alianzisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Al-Shabaab akiungwa mkono na wanamgambo wa ndani ambao wamechukua udhibiti na baadhi ya jumuiya kutoka kwenye msimamo mkali.
Kumtambua mtu usiyemjua na kusema wewe ni nani ni sehemu muhimu ya kuimarisha usalama mjini hapa. Kama huwezi kumtambua mtu, inashauriwa kutoa taarifa kwa mamlaka husika, hata kama sio mambo mabaya na wala haizuii majirani zetu. Badala yake najenga ujasiri na usalama, na hivyo ni njia pekee tunaweza kubaki na amani.
Wiki iliyopita Al-Shabaab ilikataa kuwa na mawasiliano na serikali ya Somalia baada ya naibu waziri wa ulinzi kudai kwamba yeye wenye msimamo mkali wameomba kwa mara ya kwanza kufanya mashauriano. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na hivi sasa basi Harrison Kamau anatuletea mkusanyiko wa habari nyinginezo katika Duniani Leo.
Watu 6 wamefariki Alhamisi wakati dhoruba kali ilipopiga jimbo la kusini la Alabama hapa Marekani, maafisa wa uokozi wamethibitisha. Dhoruba iliendelea kukumba eneo la mashariki katika jimbo jirani la Georgia, ambako idara ya kitaifa ya hali ya hewa imetoa maonyo ya kimbunga katika nyakati za jioni hivi leo. Picha ambazo zimechukuliwa kwa drone katika mji wa Selma na waliohudhuria zimeonyesha mapaa ya majengo yakiwa yameharibika, huku vifusi vikiwa vimetawanyika kote katika mitaa yenye misongamano. Upepo mkali na mvua kubwa pia zimeharibu nyumba na kuacha maelfu ya watu bila umeme katika sehemu za Alabama pamoja na majimbo ya Georgia na Mississippi. Mlipuko mbaya wa kipindupindu kuathiri Malawi katika kipindi cha miongo miwili hivi sasa umesababisha vifo vya watu 750, waziri wa serikali amesema, wakati mkuu wa shirika la afya duniani akielezea kuwa taifa hilo la kusini mashariki mwa Afrika ni miongoni mwa nchi ambazo zimepigwa vibaya sana na mlipuko unaoendelea ulimwenguni ambao umesambaa sana na kusababisha vifo visivyo vya kawaida. Waziri wa afya wa Malawi Khumbize Kandodo Chiponda jana ameamuru kufungwa kwa biashara nyingi kwa sababu ya ukosefu wa maji salama, vyoo na sehemu ya kutupa uchafu na kutangaza masharti katika mauzo ya vyakula vilivyopikwa. Chiponda alisema kuwa wameendelea kurekodi ongezeko la idadi ya kesi kote nchini licha ya dalili za kupungua kwa maambukizi na vifo katika maeneo machache na kuwasihi watu kuheshimu hatua za usafi. Takwimu zinaonyesha kwamba kiasi cha watu 15 wanafariki kila siku katika siku za karibuni, huku vifo 155 vikirekodiwa katika muda wa siku 10 zilizopita. Karibu watu 1000 wamelazwa hospitalini kufikia Jumatano. Na utiaji saini mkataba wa amani wa Sudan ambao umehitimisha awamu ya kwanza ya warsha zilizofanyika kwa lengo la kufungua njia kwa ajili ya makubaliano ya amani yanayojumuisha watu wote. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Khartoum, msemaji wa warsha hiyo Khalid Omar ameapa kurejesha kamati ambao awali ilipewa jukumu la kuvunja baadhi ya mambo ya uliokuwa utawala wa Omar El Bashir ambaye alitawala Sudan kwa takriban miongo mitatu. Lengo kuu la mchakato huu ni kupanua wigo wa mashauriano kati ya wahusika mbalimbali katika hatua hiyo, amesema Omar. Warsha ilifanyika wakati mamia waandamanaji wakiingia mitaani katika eneo la karibu wakidai kuondolewa kwa watawala wa kijeshi na kupinga makubaliano ya makabidhiano ya polepole ya madaraka kwenda kwa viongozi wa kiraia. Sudan imekuwa katika mzozo tangu kuangushwa kwa utawala wa kiongozi dikteta wa muda mrefu Omar al-Bashir.
Bado tuko katika sehemu ya kwanza ya matangazo ya Duniani Leo, tukielekea sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo. Habari kubwa ambayo tayari tumekwisha kuitangaza ni kuhusu wakili wa Rais Joe Biden alisema Alhamisi kwamba nyaraka zaidi zimegundulika kwake nyumbani kwake katika jimbo la Delaware. Matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi tu. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa za kukupatia.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC. Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika zaidi kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Naam, katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya tunaanza na taarifa kwamba Russia imesema hivi leo kwamba majeshi yake yamechukua udhibiti wa mji wa Soledar mashariki mwa Ukraine, ikidai kupata mafanikio ya kwanza katika uwanja wa vita baada ya nusu ya mwaka matokeo mabaya ya kijeshi. Alhamisi jioni ukombozi wa mji wa Soledar ulikamilika, ambapo ni muhimu katika operesheni za mafanikio zinazoendelea huko Donetsk. Wizara ya Ulinzi imesema ikimaanisha eneo la mashariki mwa Ukraine ambalo Moscow inataka kulichukua lote. Lakini Ukraine imetoa picha ikidai kwamba vikosi vyake bado vinashikilia mji wa Soledar baada ya mapigano makali kutokea usiku na kubadilika kuwa mapambano ya umwagaji damu katika vita yote. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, alisema kwamba ukombozi wa mji wa Soledar ulikamilika Januari 12 jioni, akiongeza kuwa ni muhimu kwa mashambulizi yanayoendelea katika mkoa wa Donetsk. Aliongeza kusema kuwa kuchukua udhibiti wa Soledar kutaruhusu kupunguza usambazaji wa laini za usambazaji kwa vikosi vya Ukraine huko Bakhmut na baada ya hapo kuzuia na kuvizunguka vitengo vyote vya Ukraine huko. Naam, na tukielekea DRC, mwandishi wetu Austin Malivika anatuarifu kuwa kuhusu vita ambavyo tumeviripoti kila wakati mashariki mwa DRC, hasa vya M23 na jeshi la serikali vilivyopelekea maelfu ya watu kuhama nyumba zao na kusababisha sekta nyingi kukwama. Tuitazame taarifa yake.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja hadi sasa, jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 wamekuwa wakitwangana kila siku wilayani Rutshuru tangu Disemba 2021 eneo la Runyonyi, silaha nzito nzito kutumiwa na kusababisha maelfu ya wakazi kuhama makazi yao kuhofia maisha na kusababisha shule, biashara na baadhi ya vituo vya afya kufunga na hata wakulima kuacha mashamba zao. Wilson Jean Nepon ni mwalimu wa shule wilayani Rutshuru, alilazimika kuhama makazi yake ya Rutshuru na kwa sasa yuko katika mji wa Goma akiwa hafahamu wapi wanafunzi wake wapatikana kwa sasa.
Kiukweli tatizo ambayo inatokana na vita vya M23 ni matatizo ni mengi sana. Sababu kwanza mimi mwenyewe ni mwalimu, nimekimbia maeneo yangu kutoka Rutshuru, tumeacha wanafunzi, tumeacha walimu wenzetu ambao walishindwa jinsi ya kukimbia, na sasa hivi imekuwa miezi mitatu masomo hayapo. Wanafunzi wamekimbia maeneo mbalimbali kama vile nimekuwa tanguliza pale mbeleni, kama walimu pia wamoja wamekimbia na wengine wamebakia. Nikusema sasa miezi mitatu hivi hatusome, hatufundishe wanafunzi na hatujui tutamaliza hii mambo namna gani.
Mapigano inayosababisha makazi ya watu kushambuliwa na kuharibiwa na bomu kutoka pande zote wakati wa mapigano, kama katika kijiji hiki cha Rugari kinachopatikana kaskazini mwa mji wa Kibumba, kilomita zaidi ya 30 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako siku zilizopita kulishuhudiwa mapigano makali iliyosababisha watu zaidi kuhama nyumba zao na kukimbilia katika kambi mbalimbali kama hii ya Kanyaruchinya, ambako tumekutana na mama huyu Mukeshima na Harriet akiuza pombe ya asili kwa wakimbizi wenzie akiwa na mtoto mikononi.
Ninaujisha pombe, nilitoka Kibumba, vye nilikuwa navyo vyote nilivitupa kule. Kufika hapa nikiujisha himangwehe nilikimbianaka. Sasa niliujisha yote nikirangura kabido kamandale na kakarigazoki. Sasa Nilimaliza nikitupa vyangu vyote kule, tukikimbia juu ya M23 na vyetu vyote tushavitupa kwa leo, hatuwezi fika tena mu vyetu.
Hii ni kambi ya Kanyaruchinya inayopatikana kaskazini mwa mji wa Goma, ambako kuna wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Rutshuru, Rugari, Kibumba pamoja na milima yenye sisi, wote wakilalamikia hali ya njaa inayoendelea katika sehemu hii. Baadhi yao wakiwa wanawake na watoto wamesema kwamba wanachokihitaji ni amani ili waweze kurudi nyumbani, kwa sababu muda mrefu hivi sasa wanaendelea kupitia hali ya matatizo.
Mie nikirudi kunyumba mimi sitafuta tena maisha juu na mtoto iko nalia, nishakosa maziwa ya kumunyonyesha. Sina tena maziwa. Siku nilikuwa kwangu nilikuwa piga maharagi, mimi nakunya msururu, mimi nafaa nini? Mimi najigusia mu vyangu. Sasa hapa njali na tatu huwa mimi nazipenda turudie kunyumba.
Vita vinavyosababisha maisha magumu katika miji, vijiji na mikoa mbalimbali hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, chakula ikipanda bei na bidhaa nyingi pamoja na dola za Marekani ambazo ndizo pesa zinazotumiwa kila mahali hapa jijini, wanaoteseka zaidi wakiwa ni watoto na wanawake na kwa sasa vijana.
Ubinafsi inaniuma sana, inaniuma sana. Na ingekuwa alafu jukumu tena la serikali yetu ya DRC kutusaidia sisi wanawake ili kukomesha vita. Sababu sisi wanawake tunakuwa sana sana wahanga wa vita, tunapoteza watoto wetu, tunakuwa wajane kupitia vita, tunakuwa na yani hali zote zinakuwa mbaya, zinafikia kwa mwanamke. Utakuta hata ujeuri fulani fulani unaweza kufikia mwanamke katika hiyo makambi. Yani serikali yetu ingejitahidi juu chini ili kukomesha vita hiyo na amani iweze kurudi.
Vita vinavyoendelea kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 imepelekea watu wengi kuhama nyumba zao. Ni kama waandishi wa habari ambao wameacha vituo vya redio na kukimbilia katika mji wa Goma. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kanyaruchinya.
Ni utaratibu wa kawaida mwaka mpya unapoingia, watu kuweka mipango na mikakati ambayo wanatamani kuitekeleza katika kipindi cha mwaka huo. Hivi sasa ni mwaka wa 2023 na ndio kwanza ukiwa umeanza. VOA Mtaani hii leo inazungumza na Watanzania kufahamu pengine wana mipango gani katika mwaka huu wa 2023 na namna gani wamepanga kuitekeleza.
Malengo yangu wa mwaka 2023 sana sana nataka niwekeze kwenye kilimo, maana kuna fursa kubwa ziko kwenye sekta ya kilimo ambazo hususan vijana naona ni iwe kipaumbele kuziwekea priority.
Naona na malengo mengi kwanza, na naona huu mwaka utakuwa ni mwaka wa vitu chanya katika maisha yangu, mwanzo mwisho. Na kwa kuja kulifanikisha hilo, napenda mara nyingi kuwa na tabia ya kuwa na mtazamo wa chanya kwenye kitu chochote ambacho nakifanya.
Kwenye mahusiano mimi niko sawa. Kiuchumi ndio jambo la msingi, kwa sababu kadiri umri unavyozidi kusogea na mahitaji yanaongezeka. Watoto wanakuwa, wanahitaji ada, lakini pia na mahitaji mengine yote, lakini pia maisha huwa yanabadilika. Yaani maisha ya mwaka jana na mwaka huu usitegemee yanaweza yakawa sawa. Kwa hiyo inawezekana mahitaji pia ya kwa ajili ya kuendesha maisha yako ya kila siku yakawa yanahitaji yanaongezeka kadiri mwaka unavyobadilika.
Tumeingia mwaka mpya na ni mwaka ambao nimefanya resolution nyingi. Kikubwa zaidi ni masuala ya kiuchumi lakini na mahusiano. Kwenye kiuchumi nataka niweze kusave zaidi tofauti na makosa ambayo nilifanya mwaka jana, lakini kwenye mahusiano nataka niboreshe mahusiano yangu ambao ni mahusiano yote in general ya kirafiki lakini pamoja ya kimapenzi. Ile makosa ambayo niliyafanya mwaka jana sitaki kuyafanya tena mwaka huu.
Umeyasikia maoni ama maelezo ya Watanzania ambao wamezungumza nasi kuhusiana na mikakati yao kwa mwaka huu wa 2023. Cha muhimu wanasema kwamba ni kuhakikisha yale ambayo umeyapanga unayasimamia ili kuona namna gani yanakwenda kutimia. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Naam, hatuwezi kukamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo bila kuwa na michezo. Siku ya leo Kenneth Bwire yuko tayari kabisa kutupa mkusanyiko wa yaliyojitokeza ulimwenguni kwenye eneo la michezo.
Mchezaji wa klabu ya Manchester City Benjamin Mendy ameondolewa mashtaka 6 ya unajisi na dhuluma za ngono dhidi ya wanawake wanne ambayo mahakama ya nchini Uingereza imekuwa ikisikiliza kwa muda wa miezi 6 sasa. Wajumbe wa mahakama wamemwondolea Mendy mashtaka hayo leo Ijumaa baada ya kuangazia kesi hiyo kwa muda wa siku 14. Wajumbe wa mahakama hata hivyo wameshindwa kukubaliana kuhusu shitaka la 7 linalohusu unajisi na jaribio la kunajisi, na hivyo kesi dhidi yake itaanza kusikilizwa tena kuanzia mwezi Juni tarehe 26. Benjamin Mendy, raia wa Ufaransa, mchezaji wa kimataifa anayecheza safu ya ulinzi, alisimamishwa kuchezea klabu yake ya Manchester City tangu mwaka uliopita na amekuwa akifika katika mahakama ya Chester tangu mwanzoni mwa mwezi Agosti kwa ajili ya kesi dhidi yake. Alifunguliwa mashtaka 7 ya unajisi, moja la kujaribu kunajisi na lingine la dhuluma za ngono. Anakabiliwa na kifungo cha maisha gerezani endapo atapatikana na hatia. Masaibu yanaendelea kuandama kilabu ya kandanda ya Uingereza Chelsea baada ya mchezaji wake ambaye amesajiliwa kwa mkopo kutoka Atletico Madrid kuonyeshwa kadi nyekundu katika mchezo wake wa kwanza kwa Chelsea.
Opponent, more power, basic action we can do better, and that's what we have to improve.
Joao Felix alionyeshwa kadi nyekundu dakika ya 58 wakati wa mechi kati ya Chelsea na Fulham baada ya kumchezea visivyo mchezaji wa Fulham Kenny Tete.
It's really frustrating. It's incredibly challenging.
Fulham ilishinda Chelsea mabao 2-1.
It's a tough night for the supporters.
Carlos Vinicius alifunga bao la pili la Fulham baada ya mchezaji wa zamani wa Chelsea ambaye alijiunga na Fulham Willian kufunga bao la kwanza.
We're disappointed to lose tonight. I thought we in the game in the first half.
Klabu ya Chelsea ina wachezaji wengi ambao wana majeraha na Felix alisajiliwa kwa mkopo kujaza pengo.
Good chances. Basics we can do a little bit better in terms of our defending, in terms of our
Chelsea imeshinda mechi moja pekee kati ya mechi 10. Na mwanamitindo Thom Browne ameshinda kesi ya hati miliki katika mahakama ya New York dhidi ya kampuni ya Adidas. Brown ameambia shirika la habari la Associated Press kwamba ana matumaini ya kuendelea kutengeneza sare za michezo kwa wanariadha kwa kutumia hati miliki yake na kutoa motisha kwa wajasiriamali wengine kushindana na kampuni kubwa za kutengeneza nguo. Kampuni ya Adidas katika taarifa imeonyesha nia ya kutaka kuendelea na kesi hiyo. Taarifa ya Adidas imesema kwamba haijaridhishwa na uamuzi wa mahakama na kwamba itaendelea kutafuta namna ya kulinda haki yake miliki, ikiwemo kuwasilisha rufaa mahakamani. Brown ambaye ni mwanamitindo mbunifu alianza kuuza nguo mnamo mwaka 2001 katika duka la kuuza nguo la mjini Manhattan. Amefanikiwa pakubwa katika biashara yake hasa baada ya kufikia makubaliano na kampuni ya Zegna mwaka 2018. Kampuni yake sasa ina maduka katika sehemu tofauti 300 kote duniani ikiwemo katika miji mikubwa ya Tokyo, London, Seoul, Hong Kong, Shanghai, Beijing na Milan.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hizo za michezo ambazo zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo ya leo, tukutakie usiku mwema. Lakini vile vile matangazo yetu ya redio yanaanza sekunde chache tu kutoka sasa. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane Jumatatu.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili,